Kati ya gari na barabara, kipi kinaanza kutengenezwa? Mbona kama hamuelewi wakati mnaelewa? Hatutengenezagi barabara, tunatengeneza kwanza gari. Ndio maana kuna barabara huko ndani ndani hazitengenezwi kwa sababu magari hamna. Hata TANROADS wanajua hauwezi kutengeneza lami wakati magari hayapo. Ukitaka wanawake wanyooshwe vizuri na Bwana, lazima wanaume wakae kwenye eneo lao vizuri, kwa sababu ni lazima gari liwepo ndio hujanielewa ninachosema. Huwa ninawaambia siku zote wanaume, ukiona wanawake hawajielewi, maana yake wanaume hawajielewi. Ukiona barabara hazijielewi, maana yake magari ni mabovu. Hapa ndo kuna wanaume wanaume hapa. Hapa ndo kuna wanaume wanaume hapa. Bishop, tukitaka Bwana awakamate vizuri wanawake awanyooshe, lazima tuanze na watoto wa kiume tuwanyooshe. Gari likishaeleweka limepakiwa mzigo, tunaanza kujiuliza barabara iko wapi? Ndipo Mungu anasema si vema huyu mwanaume aendelee kubaki na huu mzigo bila safari. Nitampatia barabara inayofanana na kiwango cha mzigo aliobeba. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia mwanamke wa kufanana na yeye. Maana yake wewe gari, kama wewe ni bodaboda, utatengeneza barabara ka bodaboda. Kama wewe ni gari ni nanili la kizamani, utatengeneza barabara ya kizamani. Kama ni gari mpya, utatengeneza barabara mpya. Usitake kuwa na mwanamke wa lami wakati wewe gari lako bovu, utatuharibia. Wanaume, wanaume, haleluya, haleluya. Kama wewe ni gari ambalo ni greda, hautakiwi kupita kwenye lami, tunatakiwa tukupe barabara ya vumbi. Ukitaka upewe mwanamke wa maana, lazima na wewe uwe wa maana. V8 ndio zinatengenezewaga njia nzuri. Haya magari ya Bedford yanapita kwenye matope.